Kaka zetu tunaokaa nao nyumbani. Tumeshasikia wengi wanatangaza kwenye redio, mjomba mtu anamharibu binti, mtoto mdogo anambaka. Sisi Dar es Salaam mengi tu yanatokea haya. Ilitokea mama mmoja, mtoto amebakwa darasani, hata hawezi, yuko tu hivi. Sasa akawepo mwalimu mmoja, kwa nini huyu mtoto maendeleo yanashuka? Akaanza kumchunguza mtoto kutembea, nakuta anatembea hivi. We mama nyumbani sisi hatujui, lakini mwalimu aligundua, akafanya urafiki na yule mwanafunzi mpaka akaanza kumuuliza, akamwambia, mimi nikikwambia hapana, mama yangu na baba yangu wakali. Akafanya nao urafiki, akamwambia, we niambie tu, mimi hawezi kukupiga wala hawezi kufanya lolote. Ndipo akasema kwamba mjomba wangu ndio ananifanya hivi. Anasema nikiwaambia wazazi ataniua. Wanamtishia. Bwana asifiwe sana. Mama huna habari. Haya, wanaitwa shuleni wazazi, jamani, imekuwaje mtoto ndio yuko hivi? Mama anaangusha kilio. Hatujui watoto wetu, kwa sababu sisi na hivi changamoto jamani ya maisha, tunakimbia huku na huku, tuko mashambani, tuko sokoni, tuko sijui wapi. Unajiuliza kikoba ni shilingi, ni Alhamisi nitapeleka kiasi gani? Unakimbizana na mikoba na vikoba na mikopo ya vikoba tunakimbizana nayo, si ndio wa mama? Vikoba tunakuwa hatuna nafasi hata ya kukaa na watoto wetu. Sasa hivi watoto wetu wanahitaji upendo wa hali ya juu, kwa sababu wako nje ambao wana upendo sana na watoto, upendo wa udanganyifu ili wawaangushe. Lakini sisi sasa tuamke. Haleluya. Tuamke, tuamke, tuponye hiki kizazi. Ni kizazi cha hatari. Haleluya. Ni kizazi cha hatari. Tuwaponye watoto wetu, wajukuu zetu. Si wapo wengine ambao wana wajukuu kama mimi? Ehe, wajukuu wakija nyumbani kwako, wewe waambie, tena waombee. Wanapoenda shule waombee. Haleluya. Unaowaombee. Siku moja watoto wa mtoto wangu, wajukuu zangu walikuwa nyumbani. Mama yao alikuwa amesafiri, alafu hana msichana wa kazi, akawaleta nyumbani. Na nilikuwa na kawaida nao wakienda shule na waombea. Sasa siku hiyo silikueje? Sikuwaombea. Kale katoto ambako kako darasa la pili kakaja, bibi, mimi kichwa kimeniuma sana na mtihani sijafanya vizuri. Nikamwambia, kwa nini hujafanya vizuri? Kwa nini? Akasema kichwa kilikuwa kinaniuma sana, nimemwambia hata mwalimu, lakini mtihani sijafanya vizuri. Hey, akasema unajua bibi, asubuhi hukutuombea. Yaani nilijisikia kuumia, nilijisikia kuumia sana. Nikamwambia nisamehe mjukuu wangu, kweli nilijisahau. Adui akapata nafasi hapo hapo, na mtoto kweli akapata maksi za chini, ana uwezo akapata C, masomo mengine akasoma akapata AA. Kwa sababu nilijisahau kumwombea, adui akaingia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kule anasema mfundishe watokapo, mtokapo, mwingiapo, mkaapo, mlalapo. Yaani Mungu huyu jamani, yaani kwamba kila mahali watoto wetu tuwafundishe na kuwaombea. Haleluya. Vitu vingine vinavyoharibu tabia za watoto wetu, majina. Tunawapaga majina gani watoto wetu? Majina wa mama, majina. Umepata shida kwenye ujauzito, unajifungua, anasema huyu mtoto wangu ataitwa shida, huyu ataitwa shida. Na lile jina, maana ya ile jina itafanya kazi kwenye maisha ya mtoto, linafanya kazi kabisa. Mimi nilikuwa na msichana wa kazi, Miaka ya nyuma kidogo. Amekuja akasema yeye jina lake si haki. Yaani si haki. Yaani kila kitu anaona yeye hana haki. Yaani kila kitu yeye hana haki. Hata kuja chakula mezani anaona hana haki. Nikasema isei, hili jina hana haki na haya ndio haya. Nikamwambia mwanangu, naonaje tubadilishe hili jina? Si haki maana yake hivi na hivi na hivi. Tubadilishe jina. Akasema sawa mama nibadilishe. Nikamuuliza tu unataka kuitwa nani? Akasema nitaitwa Eva. Kwa hiyo tukawa tunamuita Eva. Na kweli tulivyomuita Eva, zile tabia zikabadilika. Zikabadilika. Alafu tuna tabia ya kuwapa watoto wetu jina la shangazi, la bibi, la babu. Si tunawapaga eh? Mtoto analia usiku akizaliwa, analia miezi miwili, anajitokeza mtu anasema huyu anataka bibi yake aitwe jina lake. Bibi alishakufa. Anasema anataka bibi tumuinulie jina lake, aitwe huyu fulani. Mtoto anapewa jina la bibi yake, lakini roho zitakazomfuatilia huyo mtoto, hey. Huyo bibi alikuwa na tabia gani? Huyo bibi alikuwa na mienendo gani? Halo, majina ya wabibi, mababu. Shangazi anasema mimi kwanza sina hata mtoto, huyu ndio ataitwa huyu, ataitwa Ana, ataitwa sijui nani huko, jina la Kilugha anajua mwenyewe. Lakini huyo shangazi yake ana roho gani? Na kama hakupata mtoto, hilo jina kwamba na yeye yule mtoto asije kupata watoto. Haleluya. Majina watoto tuangalie. Kama watoto wetu walipewa majina, hebu hayo majina tuyakomboe. Mimi kwa kweli kabla hatujaokoka, mtoto wangu wa kwanza alipozaliwa wa kike, baba yake akampa jina la mama yake. Amezaliwa mtoto wa pili, ananiuliza mtoto anaitwa nani? Nikamwambia jina linatafutwa, anaitwa Mose, jina la babangu. Kwa hiyo tukawapa majina hayo watoto. Ninamshukuru Mungu, mtumishi alipofundisha mtumishi mmoja juu ya watoto, ikabidi nisimame na kuyakomboa hayo majina waliopewa. Na ninamshukuru Mungu, ila huyu mvulana jina la baba yangu ana tabia ya baba yake, ya babu yake, lakini sio mbaya. Na namshukuru Mungu, baba yangu mimi alimpenda sana Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ana tabia za babu. Babu alikuwa anatengeneza sana vitu, anatengeneza, anawapelekea hata wazungu anawauzia. Na yeye ni hivyo hivyo anatengeneza. Alikuwa tangu utoto alikuwa anatengeneza tengeneza, anawapa watoto wengine, anatengeneza mpaka leo anatengeneza gari kiharibika anatengeneza mwenyewe. Hiyo ni nzuri. Lakini kama ingekuwa mbaya si ni kula kwangu. Haleluya. Kwa hiyo majina sisi tuliowapa huko tuyakomboe majina hayo. Kama uwezi, badilisha majina, badilishe mtoto jina. Nenda kule kwa hakimu kaape, badilisha jina, abadilishwe jina. Lakini wewe ambaye bado hujazaa, nafikiri umepata elimu. Haleluya. Usiende kumpa mtoto eti ndugu yangu, si jina la ndugu yangu, eti nimwinulia mama yangu jina. Hapana, hiyo tusifanye hivyo. Bwana asifiwe sana. Yabesi, habari za Yabesi. Huyu ndio mama yake alikuwa na huzuni, alimzaa kwenye huzuni, akasema nitamwita Yabesi, kwamba Yabesi maana yake huzuni. Kwa hiyo mtoto katika maisha yake akawa na huzuni. Na ishukuriwe Mungu kwamba yule mtoto roho ya Mungu ilikuwa juu yake, akajitambua, akasema nikamlingana Bwana, akatubu kwa Bwana. Nafikiri akatubu hata juu ya mamake, akamlingana Mungu, alafu akamuomba kwamba Mungu ambariki, na Mungu akafanya hivyo. Haleluya.
Lakini mama hakukumbuka. Mtoto alikuwa na neema ya pekee, ndipo akafunguliwa na Bwana Mungu akambariki. Haleluya. Ndio maana tunasema ukiwa na shida kwenye maisha yako usimpe mtoto hayo. Haleluya. Halafu tunapojifungua watoto wanakuambia nywele za kwanza mtoto ukimnyoa ni lazima ziende si wapi huko kwa ndugu, sana sana upande wa kiume. Unapeleka kwa wapo nywele na kitovu, unapeleka kitovu kwa wakwe. Uongo kweli? Unapeleka. Hata mimi mtoto wa kwanza nilipojifungua, aliyekuwa ananihudumia akaniambia hiki kitovu kitunze vizuri, utapeleka nyumbani kwa wakwe. Na mimi nilikuwa sijui, maskini ya Mungu. Nilikitunza, akasema hiki ni cha thamani sana, ukitunze kiweke. Nikakitunza vizuri, nikakifunga. Siku ya kwenda tunaenda kumtambulisha mtoto, namwambia mama mkwe wangu, na kitovu hiki hapa. Mama mkwe akasema hey. Nafikiri wakwetu wananielewa, Bupe atakuwa ananielewa. Yaani alivyoshangaa, sisi hatuna mwiko huo. Maana amenishangaa nimeyatoa wapi? Sisi hatuna mwiko. Nikamwambia fulani ameniambia nikileta, labda huko kwao, sisi hatuna. Kichukue mwenyewe kakitupe popote, hata ukienda kufukia kafukie huko. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikakifukia. Nilipookoka ndio nikatambua kumbe mama alikuwa anajua madhara ya kuchukua kitovu. Watu wengine wanavinenea vitovu vya watoto, wananenea nywele za watoto. Mtoto anakuwa hana akili darasani, kumbe zimeshachukuliwa nywele, zimeenda kule zikanenewa. Haleluya. Jamani, huyu Yesu mzuri anatufunua, anatufundisha vitu ambavyo tulikuwa hatujui. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusipeleke nywele. Haleluya. Alafu kitu kingine, Mungu amekubariki, umezaa watoto, mme wako yupo na wewe mwenyewe upo. Maisha kweli ni hatuiti magumu, lakini hatutakiwi sisi tuite magumu. Unaona tu basi, yani amekupiga chenga kidogo. Umemwona shangazi yake kule ana uwezo, au mume wake anasema basi huyu mtoto aende kwa shangazi yake akalelewe na shangazi yake. Unampeleka mtoto kwa shangazi au kwa dada yako au kwa mdogo wako, kwa sababu kidogo kidogo. Haleluya. Unampeleka mtoto kule na yeye ana watoto, unategemea nini? Hivi mtoto kweli atakuwa na amani hata kama ni ndugu yake? Wale watoto wenzie sio watamwambia nyie, hata kama wanakula wengine watoto hawana adabu, hawana akili. Anasema muona anavyokula, kwani kwenu mlivipo mnye mnavyo? Kama wazazi mpo hai, watoto waende kwa ndugu, wazazi Mungu ameshawachukua. Lakini mupo katika hali ile mlio nayo na mmewazaa watoto katika hali hiyo, nenda nao katika hali hiyo. Na mtoto unapoenda na hali ulio nayo, kama ni mtoto mwenye akili, ukimpeleka darasani hata tamani kuendelea na hiyo hali. Atajitahidi kwamba na yeye awe kama wengine. Lakini unapompeleka kwa mtu anayejiweza, unamlaza akili mtoto, alafu unamharibu akili. Haleluya. Wamama, tulee watoto wetu kwenye hali tulizo nazo, hizo hizo watoto wafundishe. Leo mmekosa chakula, waambie wanangu, leo chakula, lakini Bwana analeta. Waambie watoto njoo tuombe.
Bwana tupe chakula. Utakapotoka utakutana na mtu hata kama cha kwako. Unakuta anakupa shilingi 2000, anakupa shilingi 1000. Ujue ni Bwana amefanya kwa ajili ya watoto wako. Haleluya. Haleluya. Tulee wenyewe watoto wetu. Haleluya. Watoto wa kufikia, nafikiri amesema sana mchungaji. Askofu amesema watoto wa kufikia. Jamani, kwenye maredio tunaona, kwenye TV tunaona watoto wanafungiwa ndani. Unamfungia mtoto wa mwenzako ndani. Wewe mwenyewe umeshaenda leba, umesukuma ukaona uchungu. Unamfungia mtoto ndani mpaka majirani ndio wanakuja kumtoa mtoto. Jamani, hamjasikia hii? Jamani, wana wa Mungu, hata kama mtoto wa jirani yako hana tabia mbaya, ana tabia mbaya, hana mwenendo mzuri, wala usicheke. Mchukue huyo mtoto, mfundishe, muombee ili Mungu amfungue. Haleluya. Watoto wote ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Bwana. Na utakavyofanya hivyo, Mungu atakubariki kwako. Haleluya. Hey, niangalie saa, asi akanifukuza hapa. Hey. Hey. Haleluya. Mtoto kumwacha kwa jirani, jamani. Si tunaendaga, unaenda kazi unasema, hebu naomba nimwache kidogo hapa mtoto. Unamwacha hapo mtoto, unaenda si wapi mahali huko. Si tunafanyaga hivyo? Sasa kule kwa jirani, Biblia inasema usiende, mguu wako usiende kila wakati kwa jirani, watakukinai. Mtoto si watamkinai jamani? Alafu tabia ulizonazo unapomfundisha mtoto wako nyumbani kwako, akienda kwa jirani unategemea atachukua nini? Si ataiga ile tabia. Ngoja nikwambie, mimi mtoto wangu wa mwisho niliitwa shuleni. Mwalimu nilivyoenda akasema mtoto ametukana tusi kubwa. Amemtukana mwenzie, mwenzie amekuja kushtaki. Hilo tusi nikasema, Mungu wangu we, ili tusi limetoka wapi? Mbona hatunaga sisi hayo mambo huko kwetu? Nikamwambia mwalimu, naomba tumuite mtoto, tumuulize hili neno alilitoa wapi na anajua maana yake. Akaitwa mtoto. Alivyoitwa akaulizwa. Mimi kabidi nisiwepo sasa. Nikamwambia mumuulize wenyewe kwanza. Wakamuuliza, akasema ni fulani. Akamtaja jina jirani yetu ambaye walikuwa wanacheza naye. Akamuuliza, unajua maana yake? Sijui mwalimu. Sasa kwa nini ulimwambia huyu? Mimi niliona tu yule alimwambia vile na mimi nikamwambia. Ndo nikaitwa. Ndo na adhabu akapona. Ndo kumwanza kumfundisha kwamba hili tusi kubwa. Usiige maneno wanayotamka wenzako usiyoyajua. Bwana asifiwe sana. Na nilimpiga marufuku kwenda kucheza na huyo kijana mwenzie. Alikuwa ni mdogo, yuko la pili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa majirani watachukua tabia zingine. Watoto wataiga tabia zingine. Tutashangaa. Haleluya. Hey. Ngoja nikudogezee kidogo. Halafu watoto wa kiume jamani. Watoto wa kiume kuna mabadiliko fulani hata kama hajabarehe. Watoto wa kiume ukiona ni mzima, asubuhi anapoamka asubuhi, ile silaha inasimama, si ndio? Mnanielewa? Anapoamka asubuhi mtoto silaha inafanyeje? Inasimama. Hata kama katoto kadogo, weka angalia, anapoamka usingizini. Hiyo inaonyesha kwamba mtoto ni mzima, si ndio jamani? Lakini Lakini sasa mtoto akiwa mkubwa usimuite chumbani amelala, we amka, hebu harakisha amka upesi upesi. Anaamka mtoto kuruputu. Na afadhali uwepo wewe mwenyewe, una wageni pale. Tuwafundishe watoto. Mimi ilitokea kwa mjukuu wangu asubuhi, nisiseme wale wana nani kule. Haleluya. Ataenda kusikiliza afu aseme bibi amenisema. Haleluya. Unamwambia mtoto wewe, unamwambia ukiamka kaa kitandani. Ukishakaa omba. Ukishaomba ukiona umeshatulia vizuri, unamwonyesha tu ishara, ataelewa. Ukishatulia vizuri alafu toka nje. Haleluya. Kwa hiyo atafanya hivyo. Tusio na haraka ya kuwaita haraka watoto wa kiume. Wanatakiwa kwanza waamke, watulie. Tuwe wavumilivu. Haleluya. Tuwe wavumilivu. Jamani, sijui niache, muda umeshaisha mimi. Alafu wanapoingia kwenye wanataka kuingia kwenye ujana pale, wengine chunusi zinatoka. Usio kumgombeza binti yako, mafuta gani hayo unapaka? Umeanza kufuta mafuta gani hayo unapaka? Angalia chunusi usoni. Jiulize, hizi chunusi kuliko ni? Alafu nakuta yuko huko anavaa, mara anavaa nguo hii anabadilisha, anaenda anavaa hii, anajiangalia kwenye kioo. Wewe unachelewa nini? Ndio wakati wake. Wamama tuwe wavumilivu. Haleluya. Maana na yeye anajiona kuwa mkubwa. Ujue sasa hapa anasogea. Bwana asifiwe sana. Unaona zinaota, unaona kifua. Anza kumfundisha mtoto kiona hivyo. Anza kukaa nao. Watoto wa kiume, anza kukaa nao. Unajua wa baba jamani, si wepesi wa kufundisha watoto. Kwamba mweleze mvulana si rahisi. Japo Mungu ameumba hivi. Mungu alichoweka ndani ya baba ni kumpenda binti. Wangapi watoto wao wanapendwa na wa baba zao? Ehe. Ehe. Wanapendwa na baba zao, ni kitu ambacho anaweka ndani yake. Na baba anampenda mtoto kama ana akili njema, atampenda na atamwelekeza. Yaani kusudi la Mungu kwamba mwambie yule baba amwambie kwamba mbinu za wavulana zikoje, mwanangu ukwepe hapa. Atakaposema baba, anajua baba si ndiko alikotoka. Kwa hiyo hizi mbinu anazijua. Na mama pia unamweleza binti nani kijana kwamba mwanangu, watoto wanaume wanawake wako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hapa uwe macho. Haleluya. Ataelewa kwamba mama alishapitiaga haya, naona walishawaona. Kwa hiyo anakuwa mtoto wa kiume nakuta yuko karibu na mama, wa kike karibu na baba. Lakini wapo wanaume walioharibikiwa. Wa baba akiona mtoto anamsogelea wa kike, ndo tayari ameshapata mke. Jamna, hamjasikia hiyo? Hamjasikia hiyo? Mtoto na baba anamwingilia mtoto aliyemzaa, walioharibikiwa akili. Kwa hiyo hata wa mama, wewe waangalia, hata huyo mume wako mwangalia, akimpenda mtoto huyo, angalia wewe na macho manne. Haleluya. Mwambie Roho Mtakatifu hapa, upendo wa jinsi huu Bwana naomba unifunulie. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, atakuonyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mama, muda wangu umeisha. Hata ananiambia bana. Haleluya.
Haleluya. Basi niseme hiki, nirudi huku nyuma kidogo. Mama, ukiwa mjamzito, tumesema watoto wetu tuwalee. Tunapowalea tunawalea katika kiroho na kimwili. Sasa katika kimwili nimeongelea kiroho. Katika kimwili, mama, unapokuwa mjamzito, hakikisha unakula vizuri. Kula vizuri sio lazima ukakate nyama, sio lazima ule kuku. Ninajua una kuku pale nyumbani unafuga, lakini umefuga wa biashara, si ndio? Lakini mayai si wanataga. Basi wa asubuhi chemsha mhogo wako, chemsha na kayai kako. Jitahidi hata kuwa na tunda kidogo. Haleluya. Ile mchana hakikisha mboga za majani zipo. Kawali kaugali kapo na dagaa kidogo hapo pembeni. Jamani, dagaa si kuna dagaa hata za shilingi 500? Nunua dagaa za shilingi 500. Hata kama huna hela ya kununua nyanya, chemsha hivyo hivyo, kila kilichoko kwenye dagaa kitaingia mwilini. Maharage si tunapanda na kunde. Yote hayo ni kunde unakula. Hakikisha unakula vizuri ili mtoto ajengeke mwili pia na akili. Jamani, huku si mnalima uwele? Watu wanaudharau uwele na ulezi, lakini uwele ule una kazi sana. Una kazi sana kwenye akili, hata wewe mwenyewe, hata kwa mtoto utakayembeba, hata kwa watoto wote. Uwele na ulezi. Bwana asifiwe sana. Mnalima karanga, unaweka na karanga huko kwenye mboga zako, ili mtoto ajengeke kiakili na kimwili na kiroho. Wakati huo huo nitakupa karatasi la kuzungumza. Haleluya. Na wakati huo huo unazungumza na mtoto wako akiwa bado yuko tumboni. Unapoenda kuomba unasema, mwanangu tunaenda kuomba. Unapiga magoti unasema tupige magoti tuombe. Kile unachozungumza kinapandwa ndani yake. Haleluya. Kinapandwa jamani. Nani ni Rebeka yule? Rebeka jamani, si tulisikia Rebeka kitoto alivyosalimiwa na Mariamu kikaruka tumboni. Na Biblia inasema akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini kitoto kiliruka tumboni? Si kilifurahi kusikia sauti ya Mariamu aliyembeba mfalme, naye alikuwa mjamzito. Kwa hiyo ile nguvu iliyokuweko kwa mama Mariamu ikaenda kwa mtoto ambaye alikuwa ni Yohana, ambaye alikuwa anatengeneza njia ya Bwana Yesu. Haleluya. Kikaruka, kikajazwa Roho Mtakatifu. Jamani, Mungu anaandaa watoto wetu tangu tumboni, kwa sababu watoto wetu hata sisi wenyewe alitujua kabla ya misingi ya ulimwengu kwamba tutazaliwa, na hao watoto wetu aliwajua. Haleluya. Kwa hiyo tunza mtoto wako. Wengine wanasema ukila yai mtoto atatoka bila nywele. Nani kakwambia? Ni wale ambao hawataki wewe ule yai alafu baba ndo wale yai, si ndio? Basi tufanye hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Watoto wetu wametumbukia sana kule, wamepotea, wamekamatwa na roho ambazo Mungu asingependa kwamba wawe hivyo. Lakini Mungu ni mwaminifu. Amesema mtu yeyote atakayeshuka katika shimo la uharibifu nitamwokoa mara. Watoto wetu wengi wameshuka kwenye shimo la uharibifu, lakini Mungu ni mwaminifu, anatoa kula na watoa. Jamani, mimi nisingekuwa na muda mfupi ningeshuhudia. Haleluya. Anawatoa. Sasa basi, ninaomba tusimame kidogo tu, hata tu dakika 5. Ninajua Mungu wetu ametusamehe kwa sababu tumeombewa hapa msamaha, na yale ambayo tuliwakosea watoto wetu tumewasamehe. Hebu basi tukamwite Mungu, Bwana akawatoe kule waliko, watoto wetu wakavutwe, watoto wetu wakatoke kwenye shimo la uharibifu, shimo lenye utelezi. Mtoto anaweza akawa anajitahidi, anatafuta kwamba labda na yeye awe mtu mzuri, lakini ule utelezi, ile roho inavyomvuta, unakuta anavutwa.